Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wabongo shikamoni.
Ni hatari.
Wabongo shikamoni.
Watanzania wana mambo. Watanzania wana matukio ya kutosha sana. Mambo mengi, muda ni mchache.
Bwana wabongo kuzunguka kote kuanzia kwa Diamond, wakaenda kwa mama Diamond, wakaja kwa Zari Boss Lady, wakaenda kwa Wema, akaja kwa Tanasha, wameenda kwa Tiffah. Wameona haitoshi, wamekuja kuleta tuhuma kwa Nillan.
Mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume mkubwa wa Diamond.
Wewe ndo mtoto kijana tunakutegemea.
Wewe ndo tunakutegemea. Huyo Tiffah ana akili yule, watoto wa kike akili zao za ovyo ovyo. Wewe ndo una maamuzi kwa mtoto wa kiume ndo ana maamuzi ya mwisho.
Wanamletea tuhuma.
Wanakuja kusema kwamba baba yenu kafanya.
Sasa jamani, kweli mtoto kwenye akaunti za watoto watu mnakuja kulalamika. Hawa wamesema ni timu Zari hawa.
Mnalalamika damu. Hao ni timu Zari. Hawa unafikiri nani? Hao ni timu Hamisa. Ila timu Hamisa inaweza kaja comment huko. Hao ni timu Tanasha, hawawezi pia na wao kuja comment huko.
Alafu timu Hamisa sasa wanapendana na Tanasha na Wema.
Ya kwa wenyewe kidogo lakini kwenye mapenzi ndugu yangu, hapana. Yaani hapo ndio maana hata timu Zari wanasema kwamba hakuna urafiki kati ya Tanasha na Hamisa Mobetto. Hakuna hata siku moja. Hao ni wanawake wanasema kwamba haijawahi tokea mmeshare mwanaume mmoja afu mmoja kuwa na ushikaji. Ni afu hiyo ni ngumu sana kikweli.
Inakuwa ni ngumu eh? Wanaume mnaweza.
Lakini hata wanaume pia kishikaji tu kispoti unaweza mkaa okay mwanangu, haina noma mwanangu, kwa sababu mimi kuna wana nawafahamu washa kushare manzi moja, lakini wanaishi peace kabisa tu, marafiki wanaendelea kusema, alafu wanafahamiana kwa sababu sisi tushatembea na yule binti yule fresh kishikaji, lakini mwanamke kabisa yaani amkubali mwenzake na umeshare mwanaume mmoja, na ule urafiki ule unasema kama urafiki uyoga.
Huyo mwanamke amewazalia?
Hapana.
Huyo mwanamke wa rafiki yako.
Hapana, hakubahatika kupata hicho mtoto.
Sasa wale wamezaa kabisa na Diamond.
Lakini sasa ule ushikaji ule unaambiwa unakuwaga una kigugumizi fulani hivi. Wewe jiulize tu kama mtu anaoa kabisa kidini kihalali kwamba mimi naoa wake wawili akina Isiaka na Sabla na Queen Darleen, lakini hawaelewani. Kwa nini? Kwa sababu tu ni kitu halali.
Wakati ni kitu halali.
Yeah, hawaelewani kwa sababu tu umeniletea mwanamke mwingine wa nini wakati dini inaruhusu. Unajua zile. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wanaoyafanya kina Hamisa na Tanasha ni uongo. Sasa leo hii tokea hapo waje waelewane, timu Wema mkubali Hamisa amkubali Wema eti kwa sababu Diamond kamzungumzia. Ni kazi.
Sasa bwana, hapa kitu ambacho kimefanyika ni kwamba Zari kwa sababu ndo anaicontrol pia hii account ya Nillan, ameweza kumpost hapo Nillan akiwa katika ile sehemu ambapo jana walikuwepo, alafu akaandika kwamba spring break. Baada ya kusema hivyo bwana, huyu hapa anasema kwamba anasema kwamba Nillan anaonekana mzuri. Anasema kwamba you deserve to enjoy this life ni. Baada ya kusema hivyo, huyu jamaa mwingine akasema kwamba kuwa haraka unioe, kuwa haraka unioe. Umeingia saa kwamba wakubwa tuko huku bwana, achana nako katoto. Kwa sasa kwamba jamani, acha kudanga kwenye peji ya mtoto, we ukoje? Huyu hapa anajiita Okutumunda.
Okay.
Amekuja tena huku kwa Nillan, akaja akasema Nillan ye, baba yako mkuje mumbusti papa yenu na bibi yenu, kiki zimewagomea.
Waje wa boost na bibi, yani hali ni mbaya kitaifa.
Papa na bibi.
Si mama Dangote asiva anapumulia mashine, yani manake kiki zimebuma. Wanajaribu huku na huku, huku na huku, ng'ang'ana hapa na pale, nyenyua gogo linamwangusha mama Dangote, kiki imedunda. Jaribu hiki na hiki, lakini mambo yamegoma. Kwa hiyo anasema kwamba mje mbusti papa yenu na bibi yenu, mambo sio mambo huku. Mambo yamekuwa magumu, hatari sana.
Baada ya kusema hivyo, huyu anasema kwamba miguu ya mama yake. Huyu mwingine anasema kwamba anasema kwamba it was a bad move. Anasema shame on them. Huyu mwingine anasema kwamba da jamani, mnaleta malalamiko mpaka kwa mtoto. Alafu akaweka emoji za kucheka.
Makasiriko.
Huyu hapa mwingine akaja akacheka kweli kweli. Huyu mwingine anasema kwamba jamani, mmenishinda tabia wa bongo. Huyu mwingine anasema kwamba mliokataa sura ya Nillan haifanani na Diamond, sura zenu mtazificha wapi? Uvunguni au? Anasema tukomage kuropokea watoto wa watu wakiwa wanakuwa.
Kwa sasa hivi ndo kaanza kufanana na Simba.
Eti ni kweli?
Mimi namuonaga tu anafanana na wale ndugu zake wale wa kiume wale wengine.
Wanani?
Wakina Pinto, wakina Rafaeli.
Diamond kwa mbali.
Wewe sema sina nini timu Hamisa, dadako si Hamisa.
Hapana, mimi naongea ukweli. Mtoto unajua kumfananisha mtu ni macho ya mtu pia.
Hamna. Hamna.
Inategemea umeamkaje.
Wewe hamna.
Umeamka usiku na ukungu, lazima utafananisha.
Hamna nyie timu, yani wewe familia ya Hamisa hamwezi mkakubali.
Mimi naona anafanana na Koshamte huyu mtoto, lakini sio Diamond.
Unaona mfanana?
Na Koshamte. Lakini Diamond kwa mbali sana, yani baadhi ya vitu, lakini full kabisa, full package. Koshamte namuona kabisa kwa Nillan.
Wewe kwa nini ni kumbe comment yaga ni limited?
Ya kwa sababu hujamfollow.
Huyu mwingine anasema kwamba that is our love. Huyu mwingine anasema kwamba looking so gentleman. Kwa saa kwamba baby boy. Kwa saa kwamba the one and only baba. Kwa saa kwamba my baba. Kwa saa kwamba enjoy spring boy. Mwingine anasema kwamba oye, wewe ndo kijana tunakutegemea.
Kuja kukomboa jahazi.
Kwa saa kwamba Tiffah not happy why? Watu wameenda kumwangalia Tiffah tu.
Kwenye picha.
Tuanze Tiffah yupo.
Tiffah kama vile hana furaha. Alikuwa amepigwa baridi sijui, kwa sababu hata mimi nilikuwa naangalia kama mbona mtoto kama vile kapoza, wakati sio kawaida yake. Tiffah tunamjua ni mtu wa amshamsha mashangwe kama yote, lakini hizo picha ameonekana mnyonge sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kitakuwa kijizi hiki kitoto. Mtoto watu ni wapumbavu eti kitoto.
Sasa wale amekosea nini?
Hapo akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu gani?
Kama
Kwa vile kanapenda kuchana makochi.
na labda anaona tu macho yake yani haeleweki eleweki. Huyu dogo si ndio wale vibaka Waswahili wengi. Wewe hii ngoma ifuate inaisha hii mwanangu. Wewe utatu mchongo nakusababishia hapa hela.
Tupata laana hawa.
Mtoto kitakuwa kijizi, alafu ndo unakuja kupata mtoto ambaye ni mwizi.
Wewe.
Wewe kwa sababu unamuongelea mtoto wa watu.
Kwa sababu unapoombea wenzako ubaya unakurudia.
Itakuwa kijizi. Zali kwa hata mwacho huyu salama.
Hawezi. Hawezi.
Hatari sana.
Hawezi hata siku moja.
Kweli.
Yaani huyu hawezi. Wacha tuangalie kama bado yupo. Ameshatoka. Cheza na Zari wewe ni ameshapigwa bro. Zamani mno. Kwa sababu kwamba my handsome baby.
Labda jamforo.
Anasema papa anakupenda sana. Kwa sababu kwamba Simba Dangote ndio huyo sasa.
Simba dume.
Simba dume.
Wengine wote ni feki, mafekelo. Wengine wote ni feki.
Watu wanasema nani Dylan nani huyo?
Dylan. NJ.
Jace ndio Simba dume mwenyewe. Wakenya wanasema sisi tu Diamond wetu.
Kwa sababu huyo wa kwenu baki naye mwenye tabia za ovyo ovyo. Wa kwetu tunamtengeneza kuwa Diamond ambaye atakuwa na moyo safi. Lakini sio Diamond huyo mlio naye nyie huko, tabia zake baki naye hivyo hivyo, kwa sababu tabia zake za kuchezea na wanasema kwamba anachezea wanawake.
Tibaki naye Diamond wa ovyo.
Sasa anachezeaje? Mbona sionagi hata.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.